Mchezaji kule akiamua kurudi huku, tushasema hapa kwenye asilimia kubwa ya kumchukua ni timu yake iliyotoka ambayo ni Simba Sports Club.
Simba. Kwa mujibu wa mkataba ulivyo.
Uko hivyo, lakini pia huo mkataba unaweza pia kubadilika kama ikiwa mchezaji maslahi baina yeye na hiyo klabu ambayo ilipo kipaumbele yakawa wametofautiana. Unajua sasa hivi mchezaji amepanda
Sawa. Hapo nimekuelewa.
Hivi mchezaji amepanda kidogo dau ya mshahara
Lakini ile si ni kama anatolewa kwa mkopo, wale wanakuwa wa kwanza.
wa kwanza.
Kama yule atakuwa ameamua kuvunja mkataba wake, anakuwa ni free agent na ana uwezo wa kuisikiliza klabu yoyote ambayo inataka maslahi mapana
Kama yes, no doubt. Lakini pia hiyo kwa mkopo pia inategemea na maslahi yao ya baina ya mchezaji na klabu anataka kuja.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu mchezaji anachukua takriban kama dola 25,000 hivi.
Atakwenda.
Yaani kama dola, yaani kama milioni 48 mpaka 50 na kitu huko anabeba. Kwa hiyo sasa ina maana kumrudisha tena inabidi bajeti yako na wewe sasa iwe ya kishindo.
Ipande.
Hakuna kwa sababu nilivyosikia ndani hakuna inataka kama dola 15,000 hivi. Yaani hakuna kwa sababu anajua hali ya nchi yetu pia.
Nchi.
Ndio maana nikasema moja ya sifa ya wakala yake ni kuangalia maslahi ya wachezaji wake. Kwa hiyo kama hiyo klabu itashindwa, ndio maana kuna uwezekano wa wakala kuangalia upande mwingine wa maslahi.
Na hiyo ni lini sasa?
Sio, umeelewa vizuri?
Mwakani au
Hizi ni tetesi ambazo wanasema wengi kwamba kuna uwezekano mkubwa ikawa ni dirisha dogo ama dirisha kubwa. Lakini si kama labda ile timu imemshinda kwa kiwango chake, hapana. Mazingira. Mazingira. Yes.
Mazingira.
Na yeye pia ni mchezaji ambaye unajua ukiangalia unaona kwamba ameishi vizuri Tanzania. Unajua siku mtu kuwa star sui Morocco, kuwa star Tunisia kaka, si jambo dogo.
Sio jambo dogo, uchimbe dawa za kutosha.
Uchimbe dawa. Yes, lakini Tanzania mechi moja tu unaiva.
Ukiamsha tu basi.
Sio mfano kama nani
Na bahati nzuri alishaamsha hapa.
Ashaamsha na hapa.
Yaani hapa sasa hivi Chama hata akitaka kurudi anaenda kupokelewa na mashabiki wengi sana.
Na hata ukiangalia followers wake wengi sana katika mitandao ya Instagram. Japokuwa anaandika Kiingereza, comment nyingi za Kiswahili. Mwamba, fundi.
Fundi.
Ndio vizuri. Yes, vitu kama hivyo. Kwa hiyo huyu ndio wakala ambaye
Kwa hiyo wakala ameshakuja huko.
katika wiki hizi alionekana katika jiji la Dar es Salaam katika wiki hizi.
Wiki hii.
Yes, kwa hiyo kwamba na huyu akija hapa ana biashara zake pia. Maana sio kama kaja hapa, ana biashara zake ambazo zipo hapa. Na Job alisema kwamba zinaelekea mikataba yao kwenda ukingoni. Kuna Chris Mugalu, kuna Lali Bwalya, Lali Bwalya, kuna huyu nani mwingine Idris Mbombo.
Idris Mbombo.
Mbombo bado kwa sababu ni takriban kama miaka 2.
Mbombo ndio kwanza amefunga goli moja tu katika timu yake.
Toka na mmoja ndio alikwenda Morocco.
Moja si mawili.
Yes. Kwa lakini hameonekana katika maeneo haya. Kwa hiyo kuna uwezekano akaja kuna biashara kuja kuifanya, hiyo biashara ndio, lakini watu wakaogopa baada ya kumuona katika maeneo ya big boss wa klabu fulani kubwa hapa nchini Tanzania.
Ambaye anasherehekea birthday au ambaye kuna bosi birthday yake leo.
Au
Bana, fanya udukuzi.
huyo ni boss yule wa klabu kubwa hapa nchini Tanzania.
Kuna bosi mmoja leo ni birthday yake.
Fanya udukuzi nani?
Alafu umekumbuka bwana leo unajua ni birthday ya nani? Ya Ghalib eh? Birthday yake bwana.
Kweli?
Naam, naam, naam.
Sasa mwenye birthday au mwingine? Hapo ndo umetuchanganya.
Yaani fahamu vizuri. Narudia tena, ndio kama mimi ninapozungumza natakiwa ushike peni na karatasi.
Hapana, Jobu bwana, Jobu.
Mimi ndio watu wa darasa.
Yaani mzee wa Kudere, ushaeleweka, unajua. Ushaeleweka. Mzee wa Kudere ushaeleweka.
Najua nyinyi mnakula sana muda wangu, lakini nikija hapa mara kanipiga brush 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 maji mimi na leo unajua mimi mtu kumwaga maji, nitaambia wananchi, nitachonganisha na wananchi.
Ushaeleweka. Umeshaeleweka.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana, mimi
Basi sawa.